Habari za mchana wapenzi watazamaji wa vipindi vyetu, na hapa tayari tumefika katika mtaa wa Lukohoni, kata ya Chanika, manispaa ya Ilala.
Sasa nafikiri kwenye ajenda hii ya uchafuzi wa mazingira tumemaliza.
Tumefika hapa, wananchi wameshamili hapa kwa ajili ya kufanya mazungumzo, kusikiliza kero mbalimbali. Karibu sana, ingana nasi na kufuatilia nini hasa kinazungumzwa katika eneo hili na nini kubwa linaendelea katika mtaa huu.
Yuko ni jamani, awali ya yote napenda tena kumshukuru Mungu.
Jana tarehe 8 mwezi wa 6 2024 kulikuwa na jambo kubwa kabisa la kihistoria katika kata ya Chanika, manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam, mtaa wa Lukohoni. Jana bwana, wananchi walijitokeza kutoka maeneo mbalimbali kuja kusikiliza ama kuhudhuria katika kikao kikubwa kabisa kilichokuwa kinahusisha wananchi na viongozi wao katika ngazi mbalimbali, na kusikiliza na kutoa kero zao na viongozi wao kuzungumza mazuri ambayo yanaendelea katika kata hii ya Chanika, lakini katika mashina mbalimbali, na wananchi walipewa fursa kuzungumza changamoto mbalimbali zinazowakumba katika kata hii ama mji huu ama mtaa huu wa Kidugalo. Lakini kubwa kabisa na zuri lenye kuvutia lililonigusa ni juu ya ulinzi shirikishi, kwa maana ya usalama kati ya wananchi na mali zao. Na askari kata alizungumza machache kabisa yenye uzito na mazuri yenye kuvutia yenye kutia hamasa katika kata hii.
Na wananchi kwa ujumla, habari za muda huu. Mimi sitakuwa na mengi ya kuzungumza kwa sababu kikao hiki kina ajenda nyingi na zote ni za msingi, ila nitazungumzia mambo mawili. Jambo la kwanza ni ulinzi shirikishi. Jambo la pili ni mengineyo. Katika mengineyo nitaongelea mambo matatu. Jambo la kwanza ni kutoa taarifa. Jambo la pili ambalo nitalizungumzia utoaji wa ushahidi mahakamani. Na jambo la mwisho ambalo nitalizungumzia ni ukatili wa kijinsia. Naanza na jambo la ulinzi shirikishi.
Kamanda huyo alizungumza na kuelezea mambo mbalimbali kuhusu swala zima la ukatili wa kijinsia, lakini kubwa kabisa katika utoaji ushahidi mahakamani.
Ndugu wananchi, hiki ni kikao changu cha pili kuja hapa. Kwa leo sitazungumza nini maana ya ulinzi shirikishi, kwa sababu naamini tumeshafanya vikao vya mashina kupitia wajumbe kiongozwa na mwenyekiti pamoja na mtendaji.
Amesema Watanzania ama kesi nyingi zinaendelea kuishia katika mitaa yao bila kutoa ushahidi ama matukio makubwa ya ukatili kuto kushtakiwa ama kuto kutolewa taarifa katika ngazi husika.
Lakini pia kwenye kikao hiki nakumbuka mwaka jana tulizungumzia, nilieleza nini maana ya ulinzi shirikishi, sheria zake, nini ufanye, usipofanya upelelezi na unaifuatilia hiyo kesi mahakamani.
Wengi wamejikuta wakimaliza kesi zao kukiwa nyumbani, na akiendelea kukemea kabisa na akisema kwamba hilo ni si zuri na ni hatari sana, na ametoa rai kwa Watanzania wote katika kata hii.
Hii ni changamoto kubwa ya watu kutokwenda mahakamani kutoa ushahidi. Mtu anakamatwa leo, kesho kutwa unamuona mtaani anarudi, unaanza kulalamika polisi wamekula rushwa. Hapana, nakataa. Polisi hajala rushwa, ila rushwa mmekula nyinyi wananchi. Mnamalizana mtaani, mnamalizana kifamilia. Bwana mzee nani, bwana yaishe, tuyamalize. Alafu akirudi wananchi wanajua si alikamatwa na polisi, wanajua ni sisi tumekula rushwa. Kwa hiyo tujirekebishe kwenye hilo. Jambo la mwisho ni ukatili wa kijinsia. Mtendaji aliongelea hapo masuala ya ulawiti na ubakaji. Matukio ya kubaka yanaongezeka na yanakuja kwa kasi. Kubaka, ukibaka jua kabisa miaka 30 jela. Ukilawiti jua kabisa miaka 30. Hivyo basi nawaomba tukemee hivi vitendo. Watu msimalizane mtaani. Mwanao amebakwa, usikubali ukapewa milioni 1. Muyamalize. Hizi kesi huwa hazimalizwi. Mtu akibakwa hukumu yake ni kufungwa, hakuna kumalizana. Ametembea na mwanafunzi miaka 30, hakuna kumalizana. Amelawiti apate anachostahili, hakuna kumalizana. Tukigundua kama mnamalizana, wewe Mwenye mtoto aliyebakwa pamoja na yule ambaye anataka mmalize, sheria wote itawahukumu. Asante.
Kamanda huyu wa kata ya Chanika amesisitiza ama ametoa rai kwa wananchi ambao wenyewe katika swala zima la ulinzi shirikishi wamelitupia mgongo na kutokuliona kama la umuhimu.
Walipe faini, walipe ada za ulinzi.
Amezungumza maneno mbalimbali, lakini pia amekazia katika ada ya kulipa ama ya kuchangia kwa ajili ya ulinzi shirikishi.
Nilikuwa kwa wengine mpaka tuwatengenezea msingi pale ofisini kwamba afande unanionea, tuonei huo utaratibu.
Hili ameliendea deep sana na kuzungumza kwamba ulinzi wa mwananchi ni jukumu lake wenyewe na ni vyema kama wakishirikiana na kutoa ada hizo.
Sisi tunachokifanya ni kufuata sheria. Hivyo kwa mamlaka nilionayo nawapa nguvu wa walinzi ya kukukamata wewe ambaye hutaki kulipia ada ya ulinzi na kukufikisha kituo cha polisi, sio ofisi ya serikali ya mtaa, wakufikishe kituo cha polisi Chanika. Walinzi nadhani mnanisikia, nawapa nguvu. Mtu ambaye anawasumbua, Isa, wewe ndio kiongozi, ungana na timu yako mumbebe, hata kama ataingia kwenye kilikuu bodaboda, lakini afike kituoni akawajibike kwa kosa alilolifanya. Ni kosa kuto kulipia ulinzi shirikishi, ni kosa kisheria. Faini yake shilingi 300,000 au jela mwaka mmoja. Hilo liko wazi kwa mujibu wa sheria. Kwenye ulinzi shirikishi nimemaliza. Mengineyo, la kwanza nilisema kutoa taarifa. Imeonekana kuna changamoto ya utoaji wa taarifa na uripotiji wa matukio. Mtu ameibiwa leo, anaenda kituoni kuripoti kesho, au anakaa wiki anaripoti. Ikitokea umefanyiwa uhalifu wa aina yoyote, hakikisha siku ile ile unaenda kituo cha polisi kilichopo karibu na wewe, unatoa ripoti. Bahati nzuri hapa Lukooni kipo kituo kidogo pale, kama unaona kule kituo kikubwa ni mbali, unaweza ukaenda pale ukaripoti. Lakini kutoa taarifa za wahalifu na wahalifu. Sasa hivi mtaa Lukooni tunapitia changamoto kubwa sana. Ambao wanafuatilia taarifa za ulinzi na usalama wanadhani watakuwa wanajua.
Zea hili baada ya masiku kadhaa katika eneo hili la Lukooni kutokea uvunjifu wa maduka kadhaa katika eneo hili na kutokuwa na ushirikiano wa kutosha kati ya jamii na jeshi la polisi.
Maeneo ya Masai wawili ni changamoto. Mjumbe yupo, wajumbe wapo, kuna takriban wajumbe watano pale, lakini hakuna shina lolote lenye ulinzi shirikishi Masai wawili. Hakikisha maeneo yetu tunaanza kwanza kuyalinda. Kwa hiyo jamani, muendelee kutupa taarifa. Unamfahamu mtoto wa fulani ni mwizi, huyu amekukaba, usiogope, toa taarifa. Namba za simu zipo za viongozi, namba yangu ipo, namba ya OCD, OCCID, afande OCS, namba zote zipo. Kwa hiyo
Kilichofuata ni wananchi kuuliza masuala mbalimbali yanayohusu swala zima la ulinzi na usalama, na mwananchi mmoja akajitokeza na kuuliza, mimi nisipotoa ada huwa nachukuliwa sheria au hatua za kisheria na kulipa faini.
majibu tunafuatilia tunaendelea. Tukienda swali la jamaa kule nyuma ambaye aliuliza kwamba hakuuliza, alitoa maoni kuhusu ulinzi shirikishi, ofisi yao mbele yao watu wanafanya wanavuta bangi na nini.
Je, kama nitatoa hela yangu ya ulinzi na mali yangu ikaibiwa, je, kuna hatua yoyote ama malipo yoyote kwa ajili ya mimi kulipwa?
Hilo nitazungumza nao, nitawajengea uwezo ili walifanyie kazi.
Maana tayari nimelipia pesa ya ulinzi huo.
Lakini kwa upande wa huyu mama ambaye ameuliza, je, ikitokea amelipia 2000 na akaibiwa, polisi kata atawajibika? Jibu ni hapana, hawajibiki.
Kama wewe ni mlinzi wangu na ninakulipa mshahara afu nimeibiwa, kwani nisiwajibike?
Sababu ya kwanza, tukisema anawajibika, kila mtu atakuwa anaibiwa kila siku. Yaani nikisema hapa ndio nawajibika, yaani kila siku nitakuwa napigiwa simu, polisi kata nimeibiwa TV. Kwa hiyo wajibu wa ulinzi, nimesikia na nongonezo hapo nyuma, wajibu wa ulinzi ni wa mwananchi mwenyewe, unaanza kwako. Huo ni wajibu wako wa kikatiba.
Wajibu wako wa kisheria kuhakikisha kwamba wewe na wakazi wenzio wa kitongoji hicho mnakuwa salama. Ila naamini kama kweli umelipia ulinzi shirikishi na wote mmelipia, vijana wakafanya kazi kwa moyo, ndugu zangu, hakuna atakayeibiwa.